Keni huko nyinyi. Ulimwengu wa kiroho kuna maeneo ambayo mtu hawezi akajipeleka. Ulimwengu wa spiritual. Anga zinaendanga hivi. Na kuna anga hapo juu ambaye mtu mwenyewe hajipeleki mpaka apelekwe. Marko 13 mstari wa 13, maandiko inasema Yesu akawaita mitume. Akaenda kwanza yeye juu, alipoenda akawaita. Ni ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu ambaye hata mtu akitaka mwenyewe hawezi jipeleka. Na mtu angetaka kujipeleka mwenyewe, sisi wote tungeingia huko. Kwa hivyo kuna anga za kiroho ambazo mtu mpaka apelekwe ndiye aweze kwenda. Nitawasomea Marko 3 na watakiwa kwa TV ndio muone pale. 13 inasema, Jesus went up on a mountainside and called to him those he wanted, and they came to him. Akawaita wale yeye alitaka. Yesu alikuwa Mungu, na alipowaita wale yeye alitaka, akawapatia mamlaka. Tuko na kazi kubwa na tuko na uwezo mkubwa. Tuko na kazi kubwa na pia tumepewa uwezo mkubwa. Iwezi kuwa hiyo kazi ni kubwa kutuliko. Na tumekuwa na kazi nyingi. Hata mimi kama baba nikiomba nasikiaga. Tumekuwa na kazi nyingi na tumekuwa na mbio ya marathon. Kuna ile mbio watu walikuwa wanaendanga hivi. Sijui inaitangwa aje. Walk. Mimi sikupenda hiyo. Na hiyo ningewekwa nitakimbia. Na kuna relay ya marathon ama nyingine. Relay ni gani? Ile ya kupeana hivi. So tuko kwa gani sasa? Ni marathon ama ile ya kupeana hivi? Marathon maana hatupumui. Tuko kwa marathon. And I know as a spiritual father ama baba yenyu, najua tuko na kazi kubwa. Kwa hivyo Mungu anatusaidia tusinungunike kwa moyo. Najua ninaombanga nasikia. Na saa hii tumetoa ninasikianga. Kazi ndiyo kubwa. Lakini ninawaombea sana Mungu awainue na Mungu awapatie neema. Hebu toa hizo viatu. Alafu nitaomba kwa nani yuko kule security? Watu either waingie, mmoja ingie na waturudishie. Ndio sisi tumalize yetu ndio wakuje kwa mahubiri ya asubuhi, si ndio? Yesu akawaita mitume. Kuna mtu alikuwa amenitumia vision mzuri sana. Na okay. Nataka tu Mungu atuinue. Sababu kazi ni kubwa, tusipoinuliwa tuwezi ifanya. Si kweli? That's why unaona tunafanya hii kazi yote. Hii kazi yote unaona tukifanya ni kukusukuma utoke hiyo kiwango huko uende. Na ndio unaona vitu zingine tunazifanya mpaka prophetic. Tunazifanya mpaka prophetic ndio zifanye kazi kwako. Inua mikono yako. Nataka kwanza ujiondolee. Niliamka saa 8 hapo, nilianza maombi yangu saa 9. Nataka ujiondolee vitu nyingi kwa njia yako, kwa anga yako. Tukienda kwa kile Mungu anataka nikuashe asubuhi ya leo, kiweze kufanya kazi kwako. Sawa sawa? Kiweze kufanya kazi kwako. Inua mikono yako. Nataka ujiondolee vitu kwa anga yako, vikwazo. Na nataka let me, okay, weka mikono chini. Let me show you something.
Kuja Odhiambo. Shika yeye pasa kwa huyu mtu. Can we have hawezi enda. So unaona kuna vitu zimemshika pale nyuma. Sasa hata tukitaka aende hawezi enda. Hiyo ni wale wameshikwa na vitu. Na kuna ule atakangi kuachilia, shika mkono yake. Unajua fulani alinifanyia, kwa hivyo hata tukitaka aende hawezi mpaka aachilie ile. Sasa akiwaachilia anaweza. Hizo ndio vitu nataka ufanye asubuhi ya leo. I want you to release. Nataka uachilie watu wengine kwa maisha yako. I want you to forgive. Forgiving is not easy. Usidhani kusamehe ni rahisi. Ati kitu ya kusema funga macho samehe. Ni kitu mpaka you make up your mind. Usamehe tu. Usamehe. Hii dunia watu wataishi wakikuumiza tu. Hata wengine nataka ufungue account inaitwa msamaha. Uwekee hapo msamaha kwa account. Mtu akikosea unampatia kilo 2. Unaona? Ili uweze kutoka. Ninakupa option mbili. Either ubaki asubuhi ya leo. Mimi nimewarudia. Either ubaki asubuhi ya leo ama ukuje. I've given you two options. Now it's upon you. Ukitaka beba, sababu sasa naona nakubembeleza. Ukitaka beba. Unajua nikiongea hivi ndio mnasikianga. Nikienda soft mnaonanga ni kama nilitokelezewa na malaika na upanga. Ukitaka beba, ukitaka fanya nini? Achilia. Lakini mimi nakupa njia kama kuhani wako. Nataka uachilie, uondoe vitu ambao zimekushikilia. Nataka kukupandisha huko juu. Usisahau milima saba. Na mjapanda hata ya aya, ule aliongea kuhusu anga saba wakati alikuwa anafanya deliverance ya mke wa Wasike. Sikuwa nataka kuwapatia hii, lakini is it good msikie? Si msene hiyo? Kwa nini mnataka kujua kila kitu? I had a message hapa mzuri.
Na ukasema this is a handsome anointing. Ukawekwa na mwenye alikuwa anakufuata na nyuma.
Acha sijika.
Unaona leo daddy, mimi ninaota siku hizi sana sana na wewe hadi nimechelewa kuingia job. Leo dad, nimeota tulikuwa kwa church sisi wote.
Ni message wale watoto wetu wa nje. I want to listen.
Sasa tukiwa kwa church dad, ukaanza kuelezea mambo ya levels zenye umeenda ukipass kwa kiroho. Ukaanza na level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sasa ukiwa ya saba dad, ndipo ulikuwa unaelezea sasa level, every level, every level, every level.
Wewe sikiza message.
Ukiwa hapo sasa dad, kuna mwenye alikuwa anakufuata na nyuma, mwanamume alikuwa anakufuata na nyuma, lakini alikuwa na mchezo mchezo dad. Sasa dad, ukielezea ndivyo ulifika
Hiyo iwahusu ya mwanaume huyo.
chini ya juu dad, uko anointing.
Lakini wacha niweke sababu nataka kusikia kila kitu.
Usicheze vile wewe unaniambia nisicheze. Ukafika hiyo ya juu ukasema hii inaitwa King Anointing, na ukasema this is a handsome anointing.
King.
Ukawekwa crown kwa ndoto. Nimeingia job late hadi nimeingia.
Sawa. Situachie hapo. Ni maono aliona. Na alinitumia kitambo, alinitumia on a Monday, I think nilifungua jana. Sasa kweli watu wangu wote ni kama wanataka kusikia hata wa Facebook sauti sauti. Sasa akaniambia aliona nafundisha kuhusu anga mpaka ya saba. Na si mimi nilikuja hapa sana nikamwambia milima. Si mnakumbuka? Unajua hizo ni anga. Sasa akasema akaona nimevaa crown, hizo nguo za king. I think she meant kingly anointing. Kingly ni anointing very, very authoritative. Na haya, unakumbuka last leo tuko tarehe ngapi? 23rd.
Tarehe 20 mwezi wa 10. Si tuko mwezi wa 11. Tarehe 20 mwezi wa 10, si ndio tulifanya deliverance ya mke wa Wasike? Akaongea kuhusu zile levels. So si unaona zinaendanisha. So sasa nataka utoke kwa vitu zingine. Toka. Utoke we mwenyewe ndio sasa uweze kwenda. Usipotoka hutaenda. Tumekubaliana? Na uachilie, usamee, do whatever is necessary for you not to be left behind. Sawa sawa. Sasa inua mikono yako. Fungua kinywa chako. Fungua. Achilia kile cha kuachilia. Kile cha kutoa toa. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri kwa jina la Yesu. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri. Kuwa na ujasiri kwa jina la Yesu. Kuwa na ujasiri. Toa ili uende kiwango kingine. Toa uende another level. Achilia. Samehe. Release now. Release them. Forgive them in the name of Jesus. Focus on a new level. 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 Tumeenda. Bwana ametukumbuka nyumba hii. Bwana ametubariki. Bwana ametuinua. Focus on a new level in the name of Jesus. Achilia, mwambie Yesu nasamehe, na achilia, nasamehe, na achilia Bwana. Nafungua, na achilia wengine kwa jina la Yesu Kristo. Release them. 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 Release them in the name of Jesus. Release them. Release them. Release them. Release them. Achilia wale watu unafaa kuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Inua hiyo mikono juu, sema Bwana Yesu, ninakupenda. Ninaachilia kila uzito ambao unaweza nirudisha nyuma, na naomba neema ya kwenda anga zingine. Naomba kutoka chini kwenda kiwango kingine kwa jina la Yesu. Oh, lekapasele baba baba. Na kutoa chini. Nifungulie hapo. Na kutoa chini. Tunaenda hivi. Unapita hivi. Na kutoa chini kwa jina la Yesu. Akawaita mitume akawatoa. Na kutoa huko chini. Usipande kama sijakuvuta. Na kutoa chini kwa jina la Yesu. Na kutoa maisha ya chini in the name of Jesus. Na kutoa huko chini kwa jina la Yesu. Na kutoa. Kuja msichana huyu achama. Pole pole. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoa chini in the name of Jesus. Na kutoa chini kwa jina la Yesu Kristo. Unaomba, hii ni ibada tunafanya. Unaomba, unaomba na kutoa chini, na kutoa huko chini kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kutoa huko in the name of Jesus. Unaomba, nataka kuona unaomba. Kama uombi sikupandishi mimi, nataka kuona unaomba. Na kutoa chini kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kutoa chini in the name of Jesus. In the name of Jesus. I want to see you praying. Na kutoa chini kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoa chini. Na kutoa kwa maisha ya chini in the name of Jesus. Huko walikuweka na kutoa huko. Na kutoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Make sure unakanyaga kila step, eh? Na kutoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoa huko in the name of Jesus. Na kutoa chini kwa jina la Yesu. Na kutoa, na kutoa. Bwana akupandishe vile Yesu aliita mitume akawapandisha juu ya mlima, na kupandisha hivyo kwa jina la Yesu. Na kutoa chini in the name of Jesus. Na kupandisha kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kuachwa nyuma, hakuna kubaki nyuma in the name of Jesus. Na kupandisha kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoa chini, na kutoa Kwa maisha ya zamani na kutoa kwa maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kufinyika in the name of Jesus. Ibada hii kwa anga ifungue in the name of Jesus, na kutoa kwa madhabahu za mashosho, mababu, na kutoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya chini, maisha ya kufinyiliwa, na kutoa huko kwa jina la Yesu, na kutoa huko in the name of Jesus. Maisha ya chini, maisha ya kufinyiliwa, na kutoa huko kwa jina la Yesu. Bwana akupandishe, Bwana akunyanyue, Bwana akutoe mahali pa mauti, mahali pa aibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akunyanyue, Bwana na akunyanyue, Bwana akuinue, Bwana akutoe chini, Bwana akutoe chini, Bwana akutoe chini, Bwana akutoe kwa aibu in the name of Jesus. Bwana akupandishe juu in the name of Jesus. Naondoa vikwazo kwa anga yako, chochote ukuvuta na nyuma naondoa kwa jina la Yesu. Bwana akupandishe in the name of Jesus, in the name of Jesus. Upande katika jina la Yesu Kristo, upande, utoke, utoke chini, utoke kwa kufinyika, utoke huko kwa jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, in the name of Jesus. Na kutoa chini huko. Yesu akawatoa mitume, akawaita kwa milima in the name of Jesus, na kutoa chini kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu. Unaendelea kuomba, wacha kuangalia watu. Pray, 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 pray. Kataa maisha yako ikiwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Rekashakata bagadaba, zakata bagada bagadaba, zarakata bagadabaya, zarakata bagadeba, zezizakata bagadaba, retapasakata baba, ratabakata bagadaya, zeparakata bagata, zarakata bagadaba, na kutoa chini kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, karibia madhabahu, fungua kinywa chako, unaomba, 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 mwambie Bwana, nakataa, nakataa maisha ya chini, hiyo maisha naondoka, hiyo maisha si yangu, si yangu, si yangu. Nimefanya separation, nimefanya separation. Bwana asante kwa kunipeleka kiwango kingine. I walk in kingly anointing. I walk in new grace. I walk in new dimension. Mambo ya chini umeacha chini, umeacha magonjwa chini, umeacha umaskini chini, umeacha madhabahu ya kwenyu chini, umeacha kushindwa chini, umeacha chuki chini, umeacha kutosamehe chini. Fungua kinywa chako, ni majira ya kupanda ile milima saba, milima saba, milima saba, milima saba. Rapatakata baba, zarakata bakata, zerekete bakaya, zikarabakata baba, zantarabakaya, zoripakata baba, zakata bakaya, zerekete pekaka, zarakata baba. Fungua kinywa chako, unaomba, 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 unaomba kwa jina la Yesu. Unaomba, unaomba, unaomba. Bwana nafunguka, roho yangu imefunguka, kazi yangu imeinuka, huduma iko juu, huduma iko juu, huduma iko juu, huduma iko juu. Rapha TV imeenda juu kwa jina la Yesu. Repasatia karabakata baba, zikabakata, zarakataba, zekabakaba. Maono ya Rapha TV, maono hii imeenda juu. Oh, kifedha, kifedha tumeenda juu. Ipalosa etetetezezi harapapapapa hazekarapa haziparaka zabarakata zarekapa makatapapa zeparakata zerikapa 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 zerikapa. Ela barabasakatabaga shekala barababasakatabaya. Inua hiyo mikono. Bwana Yesu, asante. Asante Mungu wa huruma. Asante kwa kuongoza roho yetu. Asante my Father.
Bariki watoto wako Bwana, wainue, wasaidie na watangulie. In Jesus name. Amen. Tumpe sadaka mzee makofi. Sasa kila mtu afuatilie. Sijui tuko mko mlima ya kwanza ama ya ngapi. That is not in my portion to speak. Lakini si mnakumbuka ilikuwa milima ngapi? Kwa hiyo kila mtu aombe, kila mtu amakinike. Na hii season tuko saa hii mpaka Disemba inapoisha, kataeni roho ya kuachwa. Kataeni roho ya kila saa ukiomba unasema nakataa kuachwa. Bwana ninakataa. Bwana nakataa. Unaona niliwaambia hapa ile siku ndawaacha. Kataeni roho ya kuachwa. Pigana vile inawezekana. Nilisikia my spiritual father akisema sijui amepatiwa nini 11 last week akiwa maombi. Tumekaa na mama, nikaambia mama, hiyo nitachukua. Akaniuliza utachukua? Nikamwambia nitafanya ibada, ndakuwa ni kama nilikuwa hiyo maombi. Kataeni roho ya kuachwa. Pigana, kataa roho ya kuachwa. Sababu hapa kuna kuachwa. Kwa hivyo kataa kuachwa. Watu wakienda uende. Chukua sadaka yako ya madhabahu ilete hapa. Tukatae kuachwa. Wale wanakuja baadaye wakileta, si tukue tulishavuka. Weka hapo, weka sadaka si ya kawaida kwako, weka hapo. Weka hapo. Weka hapo. Weka hapo wale mko nyumbani. Alibats 0700369473. Naona watu kwa Facebook na kwa TV. Weka hapo. Wale mko nje, you can still connect yourself as the Spirit of God leads you. Alafu tulikubaliana tupatie ushers kazi rahisi, si kweli? Kwa last meeting. Kwa hivyo make sure you do that. Tupatie ushers kazi rahisi. Kiti yote iko empty, weka hapo. Kiti yote iko empty. Unasonga hiyo, unapatia ushers kazi rahisi. Tuliongea hivyo kwa meeting ya ministers. Kwa hivyo Bwana awabariki mnapokumbuka hiyo. Tuko na kazi nyingi leo sababu tuko na feet anointing na tunamshukuru Mungu sababu ya chochote ambacho anafanya. Kwa hivyo nataka kufundisha. Tuharakishe tafadhali, wale unasonga mbele harakisha. Hurry up. Quickly please. Flourishing in the well of grace. Flourishing in the well of grace. Kufanikiwa katika kisima cha neema. Kufanikiwa katika kisima cha neema. Kufanikiwa katika kisima cha neema. To flourish, nilikuwa naangalia kwa dictionary inasema it is to grow ama to develop successfully. That is to flourish. It is to grow or to develop successfully. Ndio maana ya flourishing. Lakini biblically, to flourish, it is to blossom. Biblically, to thrive, to flourish, it is to blossom, to thrive, to shine, or to bear fruit. It is to blossom, to To thrive, to shine or to bear fruits, ama kuzaa matunda. Ndio maana ya flourishing. Na Yohana 5 mstari wa 2 na wa 7, mstari wa 2 hadi wa 7. John chapter 5. Tunaanza pale mstari. Tuanzie verse 1. Inasema kulikuwa na matawi matano something.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
Unaona kulikuwa na birika nyakati hizo, na birika hiyo kwa Kiebrania iliitwa Bethesda ama Bethsaida.
nayo ina matao matano.
Na hii birika Bible inasema ilikuwa na matawi matano. Number 5, wale mnaandika, represents the grace of God. Number 5 represents the grace of God. Jesus came with grace. That's why the name Jesus has 5 letters. Jina la Yesu liko na, sijui nitataja aje kwa Kiswahili, letters in Swahili. Herufi 5. Kwa hivyo inasimamia neema. Sasa hapa kulikuwa na kisima, na kisima hiki kilikuwa na neema ya healing. Ilikuwa na neema kubwa sana ya healing. Na kilikuwa kinaitwa Bethsaida, na kilikuwa na matawi matano ndani yake. Tubibirika twingine tutano ndani ya hiki kisima kikubwa. Na maandiko inasema hivi,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
ndani ya hicho kisima jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa pale, vipofu, viwete na wale watu ambao walikuwa wameparalyze ama wamepooza.
vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Na maandiko inasema hawa watu walikuwa wanangojea maji idimbuliwe. Unaona? Now, sijui kama mmenotice, hii maji haungeingia tu na upone. Wagonjwa walikuwa wanapelekwa pale kando, wanakaa hapo. Na wakikaa pale kando wanangojea kitu kimoja, malaika achochee yale maji, ayakoroge, astae yale maji. Na skola wa Biblia ama Bible inasema mara moja kwa mwaka ndio malaika alikuwa anakuja. So you miss that angel 2025, unamngojea 2026 na hivyo na hivyo. Maana maandiko inasema kuna wakati malaika alikuwa anakuja. Kwa hivyo malaika huyu hakuwa anakuja daily, alikuwa anakuja mara moja kwa mwaka.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Unaona, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
akaingia katika ile birika akayatibua maji.
akaingia katika ile birika akachokora yale maji,
Basi yeye aliyeingia wa kwanza
na yule ambaye aliingia wa kwanza baada ya maji kuchimbuliwa
baada ya maji kutimbuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
akapona ugonjwa wake ambao ulikuwa umempata. Na sasa hapa kuna mtu, na huyu mtu amekaa 38 years kando ya kisima.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipoona huyu mtu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotimbuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
sasa hii ndio ilikuwa shida ya huyu mtu. Na tunapoongea kuhusu flourishing in the well of grace, ni vyema kuelewa ya kuwa tunapokuja kwa madhabahu ya Mungu, ama tunapokuja kwa nyumba ya Mungu, ama tunapokuja kwa wokovu, tumekuja kwa eneo ya neema. Na vile nimesema ya kwamba to flourish, it is to blossom, it is to thrive, it is to shine, it is to bear fruit. Lazima na wewe ujiangalie, ujue kwa nini ninakaukiwa katika kisima cha neema. Na Daudi anasema ukisoma Psalms 92 verse number 12 to 14, Daudi anasema mwenye haki. Anaongea kuhusu mwenye haki.
Mwenye haki atastawi kama mtende,
Anasema mwenye haki atastawi. Unaona, the righteous will flourish. Tunaongea kuhusu flourishing in the well of grace. Daudi anasema the righteous will flourish like a palm tree.
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni,
They will grow like a cedar of Lebanon.
waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Alafu anatupeleka anasema huyu mtu aliyepandwa katika nyumba ya Mungu
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
atastawi katika nyua za Mungu wetu.
Watazaa matunda hata wakati wa uzee,
Na anasema huyu mtu atazaa matunda hata katika wakati wa uzee.
watajaa utomvu.
Alafu anasema they will stay fresh and green. Hiyo ndio nguvu. That is the power. Power ya kukua connected na kisima, ya kuelewa neema ya Mungu na vile neema ya Mungu inafanya kazi. Sababu watu wengi hawajaelewa neema ya Mungu na hawajaelewa vile ambavyo neema ya Mungu inafanya kazi. Neema ya Mungu inaweza empower maisha yako ukafanya mambo ambaye hata we mwenyewe inakushangaza, hii mambo unafanya ni mambo aina gani? Sasa Daudi alielewa siri. Anasema mwenye haki atastawi, atazaa matunda hata katika uzee, na anasema they shall stay fresh and green. Na niliwaambia hapa siku ingine, you must be able to stay what? Fresh and lazima ukae fresh and green.
Green.
Ndio ile vijana wa Nairobi wanasemanga kuchapa. Unasikia sema fulani siku hizi amebeat. Kubeat ni ya kuwa freshness imeenda. Mtu ambaye yuko kwa Mungu lazima ukuwe unaweza kustay fresh. Yaani hata watu wakikuangalia wanafaa kuwa wanaona you are younger than your age. Hata ukiambia mtu niko 45 anakuambia ni uongo. Leta ID yako, wewe unakuwa uko 25. Sababu you are able to stay fresh, fresh and green. Si unakaa mzee kuliko miaka yako. Tunakuuliza uko na ngapi, unatuambia 29, tunakuambia ni uongo. Wewe uko na 40. Inabidi utuconvince. Mpaka unatupatia ID, tunakuuliza na mbona unakaa mzee sana hivi? Sababu haujajua kukaa fresh and green. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima tuelewe na lazima tujue, what can I do? Naweza fanya nini kufanikiwa katika kisima cha Mungu cha neema? Naweza fanya nini nikaanza kufaulu? Na scripture hii inatuonyesha hata tungekuwa tunaambiwa kuna maji hapa watu wanakunywa wanapona, kuna maji hapa watu wanakunywa wanabadilika. Inatuonyesha kuna capability, kuna watu ambaye huwa wako na vitu ndani yao, either ni maroho, either wengine ni vikwazo, lakini huwa wako na vitu, unapata mafanikio yao iko mbali sana. Huyu jamaa imemgharimu 38 years ku access kisima aingie hapo. Na hiyo story inatupeleka mpaka kwa church. Vile unaonanga kanisani tunakaa kwa church hapa. Na unaona kwa church tunaweza chukua hii CGC, hii kanisa yetu leo ni kama hiyo kisima ya Bethsaida. Mtu anakuja hapa kama ule mama wa katoto kalipona haraka haraka tu. Haraka haraka hizo rashes na vile zilikuwa nani yako kule? Vile zilikuwa mbaya hizo rashes. Hiyo katoto kalipona yani very quickly. Unaona mtu anakuja sijui ako na ugonjwa hii anapona. Mtu anakuja sijui kazi imefanya nini. Ule mama mwingine yeye nilimwambia wewe leta nguo. Nguo tukaombea, tukaanoint, mzee akaenda akavaa, sasa akaleta ushuhuda hapa. Lakini the same church kuna mtu atakwambia miaka ngapi sijaona Mungu. Ndio nataka nifundishe leo ndio ujue unaweza fanya nini. Sasa huyu jamaa ilimchukua 38 miaka 38 si kidogo. Miaka nyingi sana. 38 years umechukuliwa, umekaanga mahali. Hata saa hii nani anaweza kuacha 38 years na akirudi umkumbuke vizuri? Utasahau yeye. Mtu alikuacha 38 years, hata umelearn survival tactics. Unamwambia I can live without you my friend. You have been away for 38 years. I can live without you. Sasa huyu jamaa hapati.
Na bado kama Yesu angekuja, angeendelea kukaa wapi? Hapo. Sababu gani? Anamwambia Yesu, anamuuliza ungependa kupona? Anamwambia sina mtu. Na every time katika maisha mtu anakaa sana bila access, anaingiangwa na bitterness. Na ndio niliwaambia mkuwe mna fight uchungu, roho ya uchungu. Kuna zile vitu mtu akipitia zinaletanga uchungu ndani yake. Ukipitia betrayal, wale ushaipitia betrayal, mtu ulikuwa umeamini sana akakugeuka, inaletanga bitterness. Ukipitia abandonment, utorokwe na marafiki in the time of need, inaletanga bitterness. Na ukiachwa, bitterness kwanza kubwa inakujanga mtu ameachwa. Ati urudi uangalie, uone hapa watu mlikuwa mnaomba nao, leo amefaulu na wewe umekwama, utakuwa na uchungu na utaanza kutandika huyo mtu. Unaona watu wengi unasikianga wakitandika mtu si kitu kingine, walikuwa pamoja wakaachwa. Kwa hivyo mkuwe, nimewaambia mkuwe mnakataa maroho ya kuachwa. Sasa tukuja hapa kwa hii praise and worship, upate labda ni mtu mmoja hapa aliachangwa ananga gari na hawa praise wengine wote wamepata gari. Huyo mtu mmoja atakuwa ananyorosha hawa, mnakosa kuamini. Atakuwa anasema gari za aina gani? Na juzi alimeniambia nimwekee 500 aweke mafuta. Hiyo ni gari. Hiyo huletwa na kuachwa. Mtu akiachwa. Wale pastors unilima ni wale niliacha. Wananigonganga ile hujawahi ona. Wale niliacha hivyo. Ay. Kwanza anapendanga aende mahali kunaongewa ubaya wangu, anafurahingi sana. Anasema na ni kweli. Na ni kweli mimi nilijua hiyo kama mtu. Nilisikia kwa roho yangu. Wale uninyorosha vizuri ni wale niliacha. Kwa hiyo kuachwa kuna uchungu. Sasa huyu mtu amekaa pale kando ya kisima mpaka amedevelop pain. Mpaka amekuwa ni kama amechanganyikiwa. Yesu amemuuliza, ungependa kupona? Hii swali ni rahisi, ni kujibu Bwana Lakini ajibu hivyo. Anaambia Yesu sina mtu. Anaanza kucomplain. Anasema sina mtu. Maji ikikorogwa wa kuniweka kwa kisima. Yaani mpaka watu wao wamemwacha. Hana mtu kabisa. Na ameshindwa kabisa, timing yake ya kuconnect na kisima imeleta shida. Kwa hivyo kila saa mtu anatoka wapi? Sema ninakataa. Sema kutokwa nyuma na nitanguliwe. Hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu. Mtu anatoka nyuma yake. Anakuja anaingia vizuri na anapona, na unasikia kulikuwa mpaka na vipofu, kulikuwa mpaka na kiwete, kulikuwa mpaka na watu ambao walikuwa wamepooza. Kupooza ni kuparalyze. Watu wengine ambao wako na mastroke. Imagine mtu wa stroke anang'ang'ana na unajua haendi vizuri mpaka anafikia maji na huyu jamaa afikii. Hebu angalia mtu, mwambie jikaze. Angalia mwingine, mwambie jikaze. Mtu wa stroke anatoka nyuma kabisa, anakuja anaingia anapona. Kipofu anapapata papata anapapata. Ni nini hiyo? Mnasema malaika ameingia. Anapapata anaingia, anapona. Huyu jamaa bado anasema sina mtu. Na unajua lazima angekosa mtu, sababu unajua alikuwa amelala kwa kagondoro. Ugonjwa wake ilikuwa mbaya. Kiwango kwamba alikuwa ameletewa kagondoro hapo karibu na kisima. Lakini hawezi you have to do something. Hawezi jiroll roll aende afikie kisima aguse. So kila siku aliona watu wakimruka mpaka ikafika 38 good years. Bwana Yesu apewe sifa. Naye nataka niwasaidie. Ukikaa tu kwa kanisa na ukose kufanya jambo, utakaa kama huyu mtu wa 38 years. Unajua kuna watu mnakaanga church. Niliwaambia vile pastor mmoja alikuja kwa ofisi akaniambia yeye amegundua huduma ni ya Yesu. Na nikamwambia na ni kweli ni hivyo. Akaniambia na mimi nimegundua my brother, Yesu alifunga kwa sababu yetu. Niliwaambia kuna unfinished work kama prayer. Na akaniambia mimi nilisema siwezi funga. Na kweli ukiona mwili yake ni hivi. Saa hiyo na mimi niko fasting. Akaniambia mimi nilisema sitarudi kufunga na sitarudi kujisumbua. Hii kitu ni ya Mungu, itakuwa yenyewe. Nikamwambia yake. Alafu kukaa kandi akaleta kile kibaga akaekelea juu ya meza ya ofisi yangu hivi ta.
Akaniambia, na mtu wa Mungu, kuna bidhaa ninauza hapa si mbaya. Na kweli bidhaa hizo hazikuwa mbaya. Lakini nikajijazia. Unaona hii hutaki kuomba ndio unauza hizi bidhaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naye mambo ingine, you have to do something. If you have to flourish in the well of grace, wale mnaandika, you have to do something. Do your part. Kama utafanikiwa katika kisima cha neema, do your part. Inasema work out your salvation. Do your part. Kuna mambo kwa Bible mpaka ufanye. Yesu akatema mate akakoroga na matope, akaweka kipofu wa Siloam hapa katika John 9. Akamwambia enda ukaoge kwa mto wa Siloam. So unaona kazi ya kuoga ni ya kiwete, ni ya kipofu. Angekosa kwenda kuoga atapona kweli? Kwa hivyo hii kuonyesha kwa Bible kuna kazi yako. Kuna part yako ya kufanya na part yako mpaka ufanye. Wokovu si kukaa chini. Na huyu kipofu akaenda kuoga kwa mto wa Siloam. Mimi kama kuna maandiko uniogopesha kwa Biblia ni hiyo. Sababu huyu mtu ni kipofu. Hata Yesu angeshika mitume amwambie na kuomba uchukue huyu kipofu mupeleke akaoge. Yesu aliambia kipofu enda ukaoge kwa mto wa Siloam. Na ni kipofu kutafuta mto wa Siloam inakuanga wapi? Na ni kupambana. Na ni Yesu mwenye huruma ameambia huyu jamaa aende. Na labda hatujui hii mto wa Siloam ilikuwa kilomita ngapi. Na jamaa akapambana akapambana mpaka akaenda akafikia mto wa Siloam, akanawa, akaona.
Yohana Mtakatifu 9 mstari wa 6 na 7. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho,
Unaona? Unaona? Mtu ni kipofu akaongezewa kipofu zaidi.
akamwambia,
Akaongezewa mtu haoni alafu anaongezewa matope kwa macho. Si ndio sasa imekuwa wasi. Alafu akamwambia hivi.
nenda kanawe katika mbirika ya Siloamu, maana yake alitumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Si wakaenda, akaenda. Yesu akamtuma. Akamwambia go, he told him, wash in the pool of Siloam. This word means send. Kwa hivyo lazima angetumwa. So the man went and washed and came home seeing. Hiyo inakuonyesha kuna kazi. Kuna kazi ya Yesu na kuna kazi yako. Na kuna vitu wale mnaandika so that we can flourish, so that we can have miracles, we can have healing. Kuna mambo mpaka kuwe na cooperation, kuwe na spiritual cooperation. Unajua naye shida ya watu hawana cooperation. Ndio unaona hakuna kitu kinazalika. Kuna mambo ili yazaliwe, there must be a spiritual cooperation. Kwa hivyo tunaona Yesu anataka huyu kipofu acooperate naye. Na anamwambia enda kwa kijito cha Siloamu, enda nawa. Na huyu kipofu ana cooperate na hilo neno. Anatoka moja kwa moja anaenda kwa kijito cha Siloamu na ananawa mahali pale. Sasa naye mambo ingine ili itendeke kwako, there must be a cooperation. Lazima kuwe na cooperation ili miracles zingine zikuje. Lazima kuwe na cooperation ili milango ingine ifunguke. Lazima kuwe na cooperation ili uanze kufanikiwa katika kisima cha neema. Your spirit must cooperate. Wale mnaandika, your spirit must cooperate with the word of God. If your spirit will not cooperate with the word of God, huwezi ona mafanikio ambao unatafuta. Fundisha roho yako kucooperate na neno la Mungu. Roho ya huyu kipofu ili, na hiyo ni jambo ngumu sana. Unajua hiyo ni jambo ngumu. Kuambia kipofu aende anawe, ang'ateng'ate mwenyewe aende akanawe, ni neno ambaye ni ngumu sana. Lakini spirit ya huyu mtu ina cooperate na neno ambayo Yesu amemwambia, anaenda na anarudi amepona. Mambo mengine ili tuanze kufaulu, lazima tujifundishe kucooperate na neno la Mungu. Teach your spirit. Tell your spirit that you can cooperate with the word of God. Proverbs, hebu niwapeleke hapo. So number 1 tumesema cooperate with what? Nahubiri peke yangu eh?
Tumesema nini? Spiritual. Proverbs chapter 4
Mithali 4
verse 20 to 22.
mstari wa 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu,
Unaona, mwanangu, tega sikio lako
uzisikilize kauli zangu,
ulisikilize kauli zangu. My son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Alafu,
zisiondoke machoni pako,
do not let them out of your sight. Keep them within your heart.
uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao
Unaona, for they are life. Look at that. For they are life to those who find them, and health to one's whole body.
na afya ya mwili wao wote.
Na afya ya mwili wao wote. So teach your spirit. Teach your spirit to cooperate with the word of God. Fundisha roho yako kufanya kazi na neno la Mungu. Teach your spirit. Huwezi faulu kama roho yako haitakubaliana na neno la Mungu, haitafanya kazi na neno la Mungu. Huyu jamaa akaondoka na hakuuliza maswali, na alikuwa amepatiwa assignment ambayo ni ngumu sana. Akaenda akanawa, maandiko inasema aliporudi alikuwa anaona. Number 2, there is a well, the Holy Spirit. There is a well, the Holy Spirit. Psalms 46 verse number 4. Lazima ufunguke macho uelewe kisima ambacho ni Roho wa Mungu. Hicho kisima ambacho tunaongea habari yake, the well of grace, tunaongea kuhusu the Holy Spirit, Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiyo kisima cha Mungu. Ukisoma John chapter 7 38 to 39, wale mnaandika, tunasoma Psalms 46:4, John chapter 7 verse 38 to 39.
Zaburi 46 mstari wa 4. Kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu.
Ukiangalia Isaia vile vile tunaweza shikanisha hiyo. Isaia 32 verse number 15 to 17. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kisima hiki ambao tunaongeanga habari yake, kisima cha neema, it is the well of the Spirit. Roho wa Mungu akaukiwi. Ndio sababu tunapofundisha na mara nyingi nawaambianga kila kitu ni roho. Kuna pesa noti na kuna pesa roho. Pesa roho haiishi, pesa noti inaishanga. Sasa siku zote uko na connection mzuri na roho wa Mungu, mtu akaukangi. Sababu hiki kisima ambacho tunaambianga habari yake, mtu anaweza jiuliza hiki kisima ni nini? Hiki kisima ni roho. Ndio Yohana inasema watakao amini.
Yohana Mtakatifu 7:38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
Kama vile maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai
rivers of living water will flow within them.
itatoka ndani yake.
Itatoka ndani yao. Kwa hivyo mtu yote ambaye ameamini kuna mito ya uzima. Hii mito ni nini? 39 inasema aje?
Na neno hilo lilolisema katika habari ya Roho,
Unaona hilo neno ya mito, Yesu alikuwa anaongea, maandiko inasema alikuwa anaongea habari ya Roho ambaye wale ambao wataamini wangempokea. So Jesus was speaking about the Spirit.
ambaye
So the well that we are talking about, flourishing in the well of grace, it is the well of the Spirit. Na ndio Isaia 32 inasema Roho asipoachiliwa jangwa itabaki ikiwa jangwa.
Isaia 32:17, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Na watu wangu watakaa katika kao la amani.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15, hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu,
Unaona, hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu.
hata jangwa litakapokuwa shamba,
Unaona, Roho akimiminwa, Bible inasema jangwa Itabadilika iwe shamba.
Lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana
Linalozaa sana. Nalo shamba lizaalo sana
litakapohesabiwa kuwa msitu.
Litahesabiwa kuwa msitu. Kwa hivyo kisima ambacho naongea habari yake, we are speaking about the Spirit of God. Kuna vitu vya maana. Halo? Kitu cha kwanza ni wokovu. Baada ya wokovu, namba 2 ni ubatizo wa Roho. Hizo process ni very important. Ubatizo wa Roho. Unakuwa your spirit filled ndani yako. Baada ya ubatizo wa Roho, jambo la tatu la muhimu ni matunda ya huyo Roho. Mnanielewa? Wokovu, ubatizo wa Roho. Baada ya ubatizo wa Roho, matunda ya Roho. Lazima huyo Roho anakaa ndani yako azae matunda. The spirit in you must bear fruits. Na ndio Wagalatia tunaambiwa haya ndio matunda ya Roho. So hizi process katika maisha ya mtu ni za muhimu. Ni muhimu kutunza wokovu mpaka utoke hiyo kiwango uingie kiwango ya kubatizwa. Ukiona Mungu amekupa roho yake ni ya kuwa Mungu amegawanya sehemu yake, ameiweka ndani yako. Hiyo ndio maana ya roho. Mungu amegawa sehemu yake, amechukua sehemu ya uungu, ameiweka ndani yako. Hiyo sehemu ya uungu ikiingia ndani yako, vile unakuwa na ushirika na roho, anaanza kuzaa matunda ambao inamuinua Mungu ndani yako. But the fruit of the Spirit is, unaona?
Wagalatia 5,
Yaani unapata uko na furaha tu. Mpaka watu wanakuuliza, ni pesa uko nao nyingi? Hakuna. But uko na furaha. Hii furaha ambayo tunaongea habari yake, the joy of the Spirit, haitoki kwa pesa. Haitokangi mambo inaendelea vizuri. It is something that flows from the Spirit of God. Peter akiongea habari yake alisema joy unspeakable. It doesn't come from money. It doesn't come because your marriage is working, things are good on your side. No, whether things are good or not, the Bible says rejoice in the Lord. And again I say rejoice. So it comes from the Spirit of God. Inatoka kwa Roho wa Mungu. Si kitu ambayo unasema mimi nafurahia sababu niko na pesa. Hapana. Hauna pesa lakini ndani umetosheka. Ndani umeridhika. Sasa tukikosa Roho wa Mungu ndani, ndio naona kufanikiwa inakuwa ngumu. Maana hiyo maji ambaye anaongea habari yake, anaongea kuhusu maji ya Roho ambaye haiishangi. Kwani nani unaweza maliza Roho? Hauwezi maliza Roho. So ni kitu iko ndani yako, but it is flowing from the Spirit of God. Ndio Yesu akasema watakaoamini ndani yao kutatokea vijito vya maji ya uzima, maji yaliyo uhai. Na inasema alikuwa anaongea habari ya Roho. Sasa mtu ambaye ako na Roho anaweza fanikiwa hata wakati ni kungumu, anafanikiwa sababu ya Roho. Na ndio Isaia alipoongea habari ya Roho akasema Roho asipoachiliwa kutabaki jangwa, lakini Roho akishuka hata jangwa itabadilika iwe shamba inayozaa. Now imagine a wilderness. Fikiria jangwa kama Kalahari. Fikiria jangwa kama ile yetu inaitangwa Kadeshi. Alafu fikiria vile Roho wa Mungu anabadilisha jangwa iwe shamba. So now imagine what the Spirit of God can do in your life. Kwa hivyo mafanikio makubwa, ili mtu aweze kunawiri, lazima aelewe nafasi ya Roho. So the well that we are speaking about, we are speaking about the well that is the Spirit of God. Na hiyo ndio bado Daudi alikuwa anaongea kwa Psalms. Akisema mwenye haki ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vizuri vya maji. Hiyo maji ni Roho wa Mungu. Sisi tumepandwa kwa Roho. Tunaishi ndani ya Roho.
Zaburi 1:3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Unaona, atakuwa kama mti uliopandwa kando. Atakuwa kama, si ati atapandwa kando ya mito. Atafananishwa. Amefananisha mtu ambaye ako na Roho wa Mungu sawasawa na mti iliyopandwa kando ya maji. Na niliwapatia example mzuri nikawaambia hapa wale mnaendanga hii saa zingine.
Hii njia katikati inaitwa ndio highway. Ukifika pale hapo chini kidogo kuna umbrella, kamti ka umbrella kana kuanga pale, na hapo maji inatoka. That tree is evergreen. Hata ile mamiti iko karibu na sewage inakuanga evergreen. Ile miti iko along Nairobi River, ndio inaitwa Nairobi River. It is ever flourishing. Lakini ile miti ambaye mahali iko hakuna maji haiwezi kuwa evergreen. Sasa ukienda maeneo kule kuna kaukanga, haiwezi kuwa evergreen. Hiyo miti inabidi ished leaves, iangushe matawi yake ndio iweze kuaccommodate hewa ambayo iko pale. Mpaka iangushe matawi ndio iweze kutoboa hewa. Isipoangusha kutakuwa na shida. Na hiyo kuangusha ni kumaanisha imelemewa. Lakini iliyopandwa kando kando ya maji haiangushangi. David anasema it is ever green. Na hiyo ndio mtu ambaye yuko na spirit. Why was the church growing in the New Testament? Because of the Spirit of God. Na ndio Yesu akawaambia msitoke mpaka mjawe na Roho. So lazima tujue kufanikiwa kwa hiki kisima cha Roho. Lazima tujue kuflourish in the well of grace. Na ni hatari kukaa kwa madhabahu na unakaukiwa. Ni hatari kukaa kwa ushirika wa Roho na unakaukiwa. Ni hatari kukaa mahali kuna uhai na unakaukiwa. Kwa nini hatuwezi kaukiwa? Sababu kuna kitu Roho analetanga. Roho ulete uhai. The Spirit, John chapter 6 verse 63. John 6:63. Oh, rakabashakatabaga.
Yohana Mtakatifu 6:63. Roho ndiyo itiayo uzima.
Unaona, Roho ndio, the Spirit gives life. The Spirit gives what? Life. Na maji huwa iko na uhai. Kwa hivyo ili tufanikiwe lazima kuwe na uhai. Na hiyo uhai inatoka kwa Roho. Anasema the Spirit gives life, the flesh counts for nothing. Roho ndiyo atiaye uzima. Sasa hiyo ndio sababu jangwa ni mahali kumekufa. Jangwa ni kifo. Wakati unasikia wilderness ni kifo. Na jangwa iko mara kadhaa. Kuna jangwa ambaye ni ya kiungu. Kama hii Mungu alipitishia Israeli kwa Deuteronomy 8, ilikuwa godly wilderness. Sababu ilikuwa na sana sana jangwa inakuanga ya kufundisha. Unajua wengine wenyu huwezi fundishwa ukiwa katika wealthy. Hiyo unasikianga mtu anasema sasa nimechuna masikio. Masikio ichunangu juu ni kuzuri. Mtu uchuna juu ni kubaya. Sasa wengine wenyu Mungu hawezi wafundisha. Mungu hawezi kufundisha fridge iko na sausage, fridge iko na maziwa, yani vitu zote mzuri zimejaa hapo. Wewe hata hujui shida ni nini. Umeamka asubuhi umepata meza imejaa hivi. Hujui ni sausage, ni sambusa, ni hot cake, ni burger, ni mnaita nini hizi, ni mihogo, ni ndoma. Alafu unaletewa chai yako ni ya maziwa. Kwa hivyo unaletewa tena majani inaitwa tea bag. Uko na tea bag, uko na coffee, uko na. Kuna siku nilikuwa hivyo nikiwa kijana. Nikaenda nilikuwa nasema nataka kukaa maisha mazuri. So nimeziweka hapo zote mpaka coffee. Na nilikuwa na maintain. Shetani ni muongo. Nilikuwa na maintain hiyo life. So ukikuja kwangu na kuuliza, my brother, what will you take? Huyo ni kakiburi tu, kakiburi kake. Alafu nakuwekea zote hapo. Sitaka kuonyesha vile Mungu amenisaidia. Kule niligongewa na maisha hata sijui mpaka wa leo. Hata wa leo hizo vitu zote zinaanga kwa nyumba yangu. I don't know how I forgot. Leo nanuanga tu kama majani peke yake. Sijui nilisahau aje hizo vitu. Leo nanuanga majani only. Baadaye ndio nasikianga labda mama akisema nataka kunywa drinking chocolate. Lakini nashindangwa vile sienai kwa supermarket nachagua inaitwa nini, coffee hiyo hiyo hiyo. Nilikuwa na hiyo maneno. So Mungu jangwa, mtu afundishangu kwa nini mahali pazuri? Mtu anafundishangwa kwa jangwa. Unajua saa hii ukinyima mtu chakula siku tatu na umwambie nielezee ukweli, ataeleza ama hataeleza? Wangapi umegundua wakati tuko fasting injili inaingianga sana? Mshai notice hivyo? Saa hii hata haiwezi ingia. Saa hii mko wazito.
Lakini hapa tungekuwa tumefunga, leo ni Tuesday, tumeanza maombi Monday, leo ni Tuesday, ningekuwa naongea mnafanya. Kwa hivyo ni kumaanisha chakula ulete uzito. Na yeye Mungu anapotaka kukutrain, unajua hapa kuna watu mjapitia training ya Mungu. Mungu akutrainingi kwa wingi wa pesa, wingi wa chakula, wingi wa marafiki. Mungu anaondoanga marafiki wote. Anaondoa chakula, anaondoa maisha mazuri. Alafu anakupeleka kwa jangwa. Ndiye anasema that I may teach you in the wilderness. Alafu saa hiyo kwa wilderness, wale mjaikuwa kwa jangwa, kiatu inakuanga. Unajua kuna watu hapa mjatembelea kiatu moja. Hii Nairobi kiatu ikiwa cheap, kuna mahali maisha inakuonganga unatembelea kiatu moja hivi. Kuna moja yangu nilikuwa nayo. Na hiyo moja sijui huwa iko na nini. Mungu ana make sure it is, yani ndio inaingianga na kila kitu. Iwezi kataa. Hata uvae suti na kaa hivi, hiyo kiatu itaingia. Mnanielewa? Ni jangwa. Na Jehova anaanza kufundisha. Na huko ndio wengine tulijua kuomba. Huko ndio wengine tulijua kusikia sauti ya Mungu. Huko ndio wengine tulijua kutokula tithe. Huko ndio tulijua kutii Mungu. Na huko ndio tulijua kuna kitu ushitua mtu. Wacha vile nasema mimi hakuna kitu inanishtua. Iko. Iko. Ukipelekwa hiyo jangwa yetu inaitangwa nini? Huwezi cheza. Hiyo jangwa ikuangi mchezo. Na hapo ndio unajua mtu ukosa mbao. Wacha vile mtu anakuambia mimi sina 20 bob. Unasema hai, unakosa aje 20 bob? Mtu ukosa hata shilingi 5. Si unasikia watu wameuana juu ya 50 bob? Ni jangwa. Ukiwa kwa jangwa mtauana. Sasa ona vile jangwa iko. Lakini ili jangwa ibadilike inahitaji maji. Kwa hivyo naye maisha ya mwanadamu ili ibadilike itoke katika ukame anahitaji roho. Na ndio Ezekiel alipelekwa kwa mifupa mikavu. Na Bwana akaweka roho. Hiyo inakuonyesha ya kuwa what the Spirit of God can do in you. How the Spirit of God can transform your life. So that well of grace is the Spirit. You have to connect to the Spirit of God. Psalms 46 verse number 4.
Zaburi 46:4. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu.
Sasa huo mto ni roho wa Mungu. There is a river. That river is the Spirit. Mtu yoyote aliye na roho akaukiwi. Kanisa yote iliyo na roho itakuwa, itaongezeka. Kanisa ya mitume, maandiko inasema day after day the church was increasing. Kanisa iko na roho itakuwa. Kanisa iko na roho iko na uhai. Mahali kuna roho kuna uhai, kuna moto, kuna utukufu. So watu watasikia kwenda. Hakuna mtu atakaa kwenda mahali ambapo hakuna uhai. Mahali kuna uhai watu wataenda. Na ndio sababu unaona sisi wote hatupendi mochari, maana hakuna uhai. Nani hapa anapenda mochari? Hakuna. Na tunaendanga sababu hatuna otherwise. Otherwise mtu angekuwa anaenda, tunaambiwa ameshaenda, tuhitaji kuenda huko, hatuwezi kanyaga. Hapa kuna mtu hapa ushaingia mochari ndani? Wewe fanya hivi. Wewe siwahi tamani, si iko zuri. Unajua mimi nilijua hiyo mambo ni serious. Na sijui mtu weko ni kwa paper bag. Ni paper bag kama nini? Hiyo wanaweka na wanafunga zip hivi. Poly bag. Unajua mimi niliona my mother ameweka hapo, nikaona hii maneno ni serious. Na mpaka unakaa hapo unasikia kumwambia si uamke na hii kitu kidogo tu unaamkanga. Na una notice mtu aamuke. Hiyo maneno si mchezo. Alafu unasikia mtu anasema sisi wote tutaenda. Tuliona siku moja tukiwa mazishi. So unajua pasta wanapati yangu wanaongea. Na unajua wahubiri waongea vitu nyingi. Pasta mmoja akasema hii kitu ni lirei. Kesho unaweza pewa wewe hiyo mti. Pasta tulikuwa tumekaa naye hapo. Akanishika mkono hivi. Akaniambia mimi nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo mti nisipewe wakati mtu. Akasema hiyo mti nisipewe. Ninamrudishia yeye hiyo mti. Kifo inaogopwa. We. Kifo.
Ai, kifo inaogopa. Nakwambia kifo inaogopa. Hata sasa hivi mkaisikia iko hapa nje, ndio unaweza jua hii kitu inaogopa. Huyo pasa alirudisha. Siliwaambia tukicheza mpira kuna ile mpira ilikuwa inarudishwa vile imekuja. Huyo pasa alirudisha haraka mpaka nikacheka. Akaniambia maana naye huyu aliongea innocent. Unajua watu huongea mambo tofauti tu kulingana na vile tumelelewa. Unajua watu wote hatuko kwa hiyo imani ya I cancel that. Kuna mtu tu yeye yuko innocent. So huyu jamaa alisimama innocent akasema Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu vile mmejitolea. Lakini kwa nataka niwaambie hii kitu. Hii kitu. Na sijui nini ilimuingia aseme hivyo. Akasema hii kitu mjichunge. Tupendane. Hii kitu kesho ni unaweza pewa wewe. Leo ni mimi, kesho ni ay, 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 ay. Huyu alisema katika jina la Yesu ninakurudishia. Kesho ni wewe, kesho si mimi. Na unajua alikuwa anaongea innocent akisema leo, unajua sema leo ni mimi, kesho ni huyu. Akamwambia katika jina la Yesu Kristo, hata hiyo kesho ni wewe. Hey. Na ni mtu wa Mungu na hakuwa mtu yangu. Ni mtu amekomaa. Nikajua hii maneno, hii kitu inaogopwa. Akasema hata hiyo kesho ni wewe kwa jina la Yesu. Hey. Na unajua wale watu wengine walikubali. Wakasema leo ni mimi, kesho ni wewe. Akamwambia ninakurudishia. Hiyo kitu ninakurudishia haraka sana. Hata kesho ni wewe. Back to the center. Na unaona hiyo confession inafanya kazi. Mambo yote usikubali. Hiyo naambiwa leo ni mimi, kesho ni alimwambia hata kesho ni wewe. Sasa unashindwa na unajua ni kwa mazishi. Sasa unajaribu kukaza usicheke vile huyu mtu ameongea, sababu watu wanadhani kama unachekelea kile kinaendelea. So hii kitu inaogopwa. Na hiyo ndio unaona maisha ambaye haina roho ni sawasawa na kupelekwa ukaishi mochari. Mochari kile huwa kimekosekana kwa hiyo watu ni kitu moja, ni spirit. Sasa imagine tuombe hapa Mungu atupatie uwezo. Tuingie mochari. Tuanze Mama Lucy. Tufunguliwe mili kama 400 ama 500. Ni kufanya wanasimama. Na unajua hata wote wasimama. Kuna wale wakisimama bado watu wao watamuua. Unataka huyu akufe, unafufua wa nini? Bado utakuwa na kesi. Na hiyo power tukipewa wengine tutaumia. Kama mimi nitaumia. Nitasema Mungu si ungenipatia hapo 2 years back. So imagine ufufue hiyo Mama Lucy umalize. Gani nyingine? Tupelekwe City umalize, wote waamuke, waende KU. Sasa ile shida inaanza kuwa mbaya ni hiyo watu wote kuwa washirika wako. Hiyo tu ndio shida. Kuna pastor Tanzania amefufua watu 400. So nikauliza apostle moja rafiki yangu, na wewe umeenda hiyo kanisa huyo mtu amefufua hivi? Akaniambia eh. Nikamwambia na sio kanisa iko na uhai sana. Akaniambia gani? Hiyo watu wanakaa masomi masomi. Wahubiri wako na mambo. Ndio watu wanakaa kuzuba. So kuna watu unafufua warudi na network clear. Unamuona tu amezubai. Analeta maji. Bwana Yesu apewe sifa. So where the spirit of God is, there is life. Kuna uhai mahali roho wa Mungu yuko. Na hiyo ndio unaona mtu ambaye ako na roho ako tofauti. So hiyo watu kile wamekosa tu ni spirit. Hakuna kitu kingine. Ndio Ezekiel alipelekwa kwa mifupa mikavu. Mungu akamuelezea vile ambavyo atafanya. So every time make sure you connect to the well of the spirit. Na make sure roho hakuachi. Sababu roho anaweza acha mtu. Make sure roho hakuachi. Make sure all the time you are connected, you are deep, you are spiritual. Niliwaambia Ibrahimu alitembea na Mungu mpaka Mungu akamuita rafiki. Na hiyo ni kumaanisha Ibrahimu alikuwa mtu wa kiroho. Make sure you are spiritual. Kuwa mtu wa kiroho. Be deep in the things of the spirit. Number 3, Develop a good fellowship with God's Spirit. That is how you flourish in the well of grace, by developing a good fellowship with the Spirit of God. John 15 verse 5 to 6. Tengeneza ushirika mzuri na Roho wa Mungu. Utaanza kuona mahali watu wanakwama, wewe ukwami. Ushirika mzuri, uwe na ushirika mzuri na Roho. John 15 verse 6 to 7.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire and burnt.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Verse 7, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you. Good fellowship. Tengeneza ushirika mzuri na Roho. Watu wengi hawatengenezi ushirika. Na ushirika mtu anatengenezanga aje? Ushirika mtu hutengeneza na njia kadhaa. Njia ya kwanza kutengeneza ushirika ni meditation. Ukicontrol hii nyumba, hebu angalia. Unaona hii nyumba iko hapa? Ukicontrol hii nyumba ya mind, umecontrol vitu nyingi sana. Ukicontrol hapa. Sasa hivi vile nahubiri kuna mtu anapika. Nahubiri mwingine anaendelea kupanga nguo. Anaona vile angepanga hiyo nguo. Nikiwekewa mawazo yenu hapa mtacheka mlie. Nahubiri mwingine unaendelea kukesi. Sasa hivi kuna mtu ana kesi kwa mawazo. Utaniona, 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 utaniona. Ai, no. Hakuniambia vizuri. Na mimi nahubiri injili hapa. Sasa wewe ni mateka. Na unaona hiyo saa zingine unahubiri unapata mtu amezubaa hivi. Usidhani anasikiza gospel. Ni macho amekuachia. Mind imeenda. So ushirika mtu utengeneza na hapa meditation. Meditation, kile una meditate kinaanza kuumba fellowship. Ya pili, ushirika mtu utengeneza na study. Wakati ambapo ukiamka asubuhi baada ya kuomba unakaa peke yako, unachukua Bible, unaanza kustudy Bible. Wakati ambapo una study, wangapi mshai notice hivi? Mimi nikikutumia message, ukisoma hiyo message unasikia? Kwa message. Naye ukianza kustudy Biblia, utasikia Roho akiongea na wewe unapoistudy. Wangapi wiki umestudy Bible? Tengeneza muda una study Biblia yako. Wacha kukaa na Bible yako tu hivyo ndiye. Study. Unapostudy utasikia Roho akiongea. Utasikia Mungu akiongea na wewe. Vile tu ukisoma message ya mtu, unasikianga huyo mtu sauti yake akiongea. Wewe unasoma maneno ameandika, lakini unasikia sauti yake, voice yake ikiongea ndani ya hiyo message. Sasa watu wengi leo hawastudy. Study. Ukistudy una strengthen fellowship na Roho Mtakatifu. Nini ingine strengthen fellowship? Maombi. Maombi. Hizo ndio vitu mtu akifanya ana develop a very good relationship with the Spirit of God. Roho wa Mungu anapenda sana maombi. Ukisoma Romans 8:26 inasema hatujui kuomba vile inafaa, lakini Roho hutuombea. Roho wa Mungu huomba ndani yetu kwa sauti ambaye haiwezi kasikika.
Warumi.
Maombi kama Friday tumekuwa sasa na kesha kama ine mzuri sana hapa. Kama kesha, wangapi walikuwa kesha Friday? Very good kesha. Hiyo kesha ilikuwa mzuri sana. Tuliabudu, tuliomba. Kesha ilikuwa mzuri sana. Na hizo hapo ndio mtu anainuanga anga yake ya maombi. Unajua kuna wale anga yenu ya maombi iko chini sana. Nakumbuka zamani wakati nilikuwa na raise anga ya maombi, ilikuwa inabidi mpaka nifungulie, niweke worship kwa radio, kwa home theater, alafu niinue ndio niweze kuomba. Nisipoweka hivyo singeweza kuomba. Sijui imenikujia aje leo nikiomba hapa, nikakumbuka haya. Zamani, miaka hiyo ya zamani singeomba bila kuweka music. Sasa sasa sijui niko na miaka ngapi, naombanga si hata sihitajingi music. Nikakumbuka vile nilikuwa na struggling kuomba 208. Inabidi mpaka niweke music. Na nilikuwa napenda kuweka worship za mzee, mpaka niweke Baba wa milele ndio niweze kuomba.
Nisipoweka hiyo worship nilikuwa najaribu kuomba na kushindwa kabisa. Leo nimereflect nyuma sana. Sasa unaweza lea anga yako ya maombi. Roho anapenda maombi. Inasema kadhalika hatujui kuomba kama jinsi ipasavyo.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Roho hutusaidia udhaifu.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hebu nipatie, is it Amplified? Amplified inasema kitu tofauti sana. Good. So too, the Holy Spirit comes to our aid and bears us up in our weakness. Look at that. Ati katika udhaifu wa kuomba, Roho anatuinuanga juu, anatubeba, anatuinua juu tuweze kuomba jinsi ambavyo inafaa. Kwa hivyo mtu build a strong relationship through meditation, through studying the word, through prayer. Lazima udevelop a daily prayer routine. Unajua kila siku ninaomba. Kila siku. Hebu niambie, ukiomba daily mwaka moja, miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5. Kama sasa hii mwaka unaona hii breakthrough tumeanza kupata mwaka ikiisha, tulikuwa kila mwezi tunafunga. Si tumekuwa hivyo? Kila mwezi, kila mwezi marathon, marathon. Mwezi wa ilikuwa wa 9 ama wa 8 ndio tulienda 21 days. Wa 8, 21. Wa 9 ilikuwa siku 3. Ama kuliendaje? Last month ndio tulienda, oh, tulishikanisha 14. Mwezi wa 9 na wa 10, 14. Sasa niambie, tulienda 21, tukaenda 14. Kila mwezi tunaingia, kila mwezi tunaingia. Sasa unaweza ona matunda ya hiyo maombi. Na hiyo ndio watu hawaelewi. So hauwezi kutengeneza ushirika ambaye ni deep kama uombi. Alafu ya nne ya kutengeneza ushirika ambao uko deep ni worship. That is how you develop a very strong fellowship with the Holy Spirit. Meditation, studying the word, prayer and worship. Ukikuwa tu mtu wa kuabudu, utakuwa unasikia tu Roho wa Mungu anachukua utawala ndani yako. Lakini sasa unfortunately, wengine wenyu hapa zile nyimbo mnasikizanga, hata Roho hawezi sikia akiwa na wewe, inabidi atoroke akuache usikie peke yako. Kuna nyimbo Roho anaweza sikia akiwa na wewe. Sasa ukiwekea Roho Kanda Bongo Man, si inabidi Roho kwanza akimbia kuache usikize Kanda Bongo Man, atarudi baadaye. Na unajua nyimbo ziko na njia. Nyimbo ukisikiza wimbo, hata wakati hiyo wimbo imeisha, inabakingi ikiimba ndani yako. Mnakumbuka ule msichana tuliombea hapa alisema anapenda kusikiza nyimbo za bongo mpaka zikajaa kwa akili, mpaka akatoka kwa praise and worship. Ikawa hawezi leta wimbo ya Mungu sababu amefungua channel mbaya. Wimbo inahudumianga mtu sana. Ule pastor niliwaonyesha hapa, ilikuwa Sunday. Ule mtu alimkamata alikuwa mwimbaji. Huyo pastor, huyo mtu alimkamata alikuwa mwimbaji. Sasa kama aliwahi kusikiza hizo nyimbo, hiyo channel inaingia, wanakushika. Kwa hivyo worship inafanyanga mtu atengeneze ushirika mzuri na Roho. Ebu inua mkono. I want us to sing. Roho wa Bwana, pokea sifa. Alo, ngoja. Wacha kuimbia hapa. Nataka itoke wapi? Kuimbia hapa. Unajua kuna kuimbia hapa na kuna kuimbia hapa. Funga macho alafu inua mikono. Tunaimba hiyo worship. Roho wa Bwana
Pokea sifa
milele, Roho wa Bwana,
pokea sifa milele,
tunakupenda Roho,
pokea
sifa milele
Roho,
wa Bwana,
pokea sifa milele,
tunakuabudu Roho, pokea Milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Unastahili Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Nani kama wewe Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Unatujali Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Ninakuabudu Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Tunakuhitaji Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Uheshimiwe Roho, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Jehova Shama Bwana, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Jehova Rafa Mungu, pokea sifa milele, Roho wa Bwana.
Pokea sifa milele.
Amen. What have you felt? Umesikia nini? Eh? Hakuna kitu umesikia? Si unaona wengine wamebaki kwa roho. That is how you create a fellowship. You feel, unasikia kabisa huyo roho hayuko mbali by worship. Na worship si mpaka ati tukuje hapa kanisani tukuwekee keyboard na guitar. Hata ukiwa peke yako jifundishe kuabudu. Nyinyi mkiomba mnaabudu. Najua ile wokovu yetu ya hapo nyuma ulikuwa huwezi omba bila kuabudu. Kwa unaanza peke yako, tuna kuabudu, na uko peke yako kwa nyumba. Mpaka unachukulia, unaimba, unaimba pambio mbili tatu, ndio sasa unaanza kuomba Bwana wa majeshi, hakuna kama wewe. Nyinyi mnaabudu? Eh? That is how you create fellowship. That is how you develop a good fellowship with the Spirit of God. How do you flourish in the well of grace? Tumemaliza mambo ya kudevelop a good fellowship. How do you flourish in the well of grace? Namba ngapi? Number 4. Understanding your place of grace. Understanding your place of grace. Genesis 26 verse 1 to 3. Kuelewa eneo yako ya neema. Saa zingine unaweza kosa kufaulu katika kisima cha neema sababu hujaelewa eneo yako ya neema. Sisi wote, kila mtu ako na eneo yake ya neema. Hata biashara, kuna mahali huwezi weka biashara. Unaona kama saa hii, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hauwezi fungua 5-star hotel hata uwe na pesa aje Mathare. Huwezi. Huwezi fungua 5-star hotel Kibera. Ni mnajua 5-star hotel chakula yake? Eh?
Chai hivi, siwe ni chef. Chai hivi ya Serena ni mia ngapi? Kachai hivi. Si nanuanga si mia ngapi? Chai hivi. Na huko usikunywe maji. Utaona cha mtema kuni. Kachupa hivi, hii Keringet hii kachupa hivi. Kwa natoka siku moja sauna nikauliza safari kwa kachupa kama mafuta hivi, kamaji hivi. Kachupa tu. Aka tunanuanga 50 bob. Kachupa hivi. Wakaniambia pasa hiyo si expensive 400. Nikamwambia ngojea kidogo. Siku sasa hiyo ni kuibiwa mchana. 400. Nikadhani ni mimi peke yangu naogopanga. Tukaenda Serena my spiritual father. Akaniambia huku hata maji ya huku sitakangi. Nikamuuliza kwa nini mzee? Akaniambia they are very expensive. Very. Utanyolewa. 5 star is very expensive. Hiyo sasa unaona hiyo 500 ama 600 anguka hapa kwa Kedulo. Utakula mpaka kwanza utakula hiyo ni karibu wiki. Kule tu hiyo kukula hiyo kachakula kadogo na ni kitu kadogo sana. Utalipa 5,000 ama that's 500. Sasa hiyo abu anguka rudi huku mtaani. Si umekula hata wiki na. Kwa hivyo kuna maeneo huwezi weka vitu zingine. Ukiweka 5 star hotel Mathare itachomeka, itaenda hasara, hakuna mtu atashughulika. Mathare wanataka chakula ya 100 na unapata huyo mtu amekula. Na unajua maskini hakuli kama tajiri. Maskini anakula kujaza tumbo. Tajiri anakula akiangalia inaleta nini. Ndio unasikianga, ndio, na ndio unaona huko zile biashara zina thrive vizuri ni chapati madondo, chapati madondo, ugali omena, ugali matumbo. Unasikia vitu mpo, yani vitu ndio zina thrive. Vitu unakula hata we mwenyewe minyoo yako unasikia imeanza kuandamana. Unasikia Gen Z ndani ya tumbo yako wanasema haki yetu. Unaona? So naye kiroho lazima na wewe ujue eneo yako ya neema. Genesis 26 verse 1 to 3. You must understand.
Kawa njaa katika nchi hiyo,
Kukawa njaa katika hiyo nchi,
mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
mbali na ile njaa ya kwanza ambayo ilikuwa siku za Ibrahimu.
Isaka akawaendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri,
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki.
kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki.
Sasa una, this is the place of grace for Isaac. Ndio Mungu amemwambia kaa hapa, utabarikiwa hapa. Lazima ujue eneo yako ya neema ndio uflourish katika neema. Ndio nimemwambia kuna kazi zingine huwezi weka mahali pengine. Lakini ukiweka hiyo 5 star hotel town ita thrive na itakuwa watu wanapanga line mpaka ushangae. Lakini jaribu utuwekee Mathare, utaifunga. Utaifunga. Na Mathare hawataki chef kama wakina Pastor Matthew na hao wakina Rufus. Mtaani hatakangi chef kama hawa. Hiyo wanapika, sijui wana sijui kitunguu kando, sijui wameweka tu carrots tujaiva. Mtaani tunataka carrot iive. Si hatujui hiyo. Si kweli? Huko wanataka just an ordinary cooker. Yaani kama tu mimi ama wewe. Bora tu unaweza kukaranga madondo, umequalify. Huko hatutaki ati hiyo mambo ya kina Pastor Matthew, ati hiyo wanapika pilau, sijui wanaweka tu unaita nini hiyo? Ndio coriander. Wanaweka tu dania hapo juu yake hivi. Huko hatutaki hiyo maneno. Hiyo masaa huko hawana. Sababu hata vile inakuliwa. Na huko hata hatutaki sambusa expensive. Tunataka sambusa ya shilingi ngapi? Ndio tulikuwa tunakulanga sambusa hizo za viazi na ndengu. Na kama ni sausage ni ile fake. Ile ya 10 bob. Ile zangu hapo. Kumbe huwa si sausage. Sisi shilingi zamani tunaikula, sisi unajua nakulanga sausage. Mpaka ile siku nilienda supermarket nikaona inauzwa 50. Nikauliza watu, kwani ile tunakulanga na hii, what's the difference?
Ndio nikaelewa hii ilikuwa unga sijui ni ya ngano. So you must understand the place of your grace. Kuna eneo ya neema ya mtu akikanyaga anaanza kufanikiwa. Akikanyaga anaanza kugrow. Akikanyaga anaanza kunawiri. Ndio Mungu akaambia Isaac, usitoke Gerari, kaa hapa, nitakubarikia hapa. Na saa hiyo Isaac alikuwa na mawazo ya kwenda Misri. Maana naye nyumba ya Ibrahimu ilikuwa na pattern. Kukitokea njaa wanaenda Misri. Jacob kulipokuwa na njaa Misri. Sasa Mungu akamkanya, akamwambia usiondoke. Kwa hivyo na wewe lazima ujue eneo yako ya neema. Huwa ninaiita key place. Key place. Eneo yako ya neema. Lazima ujue na lazima ufuatilie eneo yako ya neema. Saa zingine mnatoka kwa eneo ya neema, unakimbia na unagundua kule umekimbia umeenda si huko. Niliona kwa kesha ule mama Mkorino, na vile huyo mama alikuwa na utukufu wa Mungu. Unaona ameibiwa ibiwa. Saa zingine shetani anafanyishanga watu kazi mbaya. Huyo mama vile alikuwa na ka glory fulani hivi. Unaona si yeye, kama dada yake mkubwa. Shetani akiamua kukuhangaisha atakuhangaisha. Eneo yako ya neema. Usiondoke kwa eneo yako ya neema. Na imaanishi kwa eneo yako ya neema utakuwa na challenge. Unasikia Bible inasema kulikuwa na njaa. Na Bible inasema ile njaa ilikuwa iko mchezo. Ilikuwa njaa kali kuliko wakati wa Ibrahimu. Lakini Mungu akamwambia Isaac, usitoke na usiende Misri, kaa hapa, nitakubariki. That was the place of grace for Isaac. Na hapo ndio Isaac alibarikiwa. Enda verse 12. Verse 12 to 14.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapata vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mtu mkuu sana.
Bwana akabariki Isaka. Na huyu mtu akawa mkubwa sana, akasawi, hata akawa mtu mkubwa sana. Angalia, mwishowe neno la Mungu lilitimia. Huyu mtu alibarikiwa. Alafu Bible inasema verse 14, maadui wakamuonea wivu.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamsudu.
Au Wafilisti wakamuonea wivu. They envied him because he was really blessed. Sasa neema itafanya kazi kwake sababu ameelewa area yake ya grace. Lazima uelewe area yako ya grace. Sasa huenda mimi Mungu ametaka niwe hapa, na naweza tuma mtu nikamwambia enda mahali fulani, enda mahali fulani. Lakini nikatoka hapa niweke tamaa yangu nijipeleke town, na Mungu hajataka niende town, nimeweka tu tamaa. Mwanangu, utaona cha ajabu. Lazima uelewe eneo yako ya neema. Eneo ya neema yangu ni gani? Ni wapi mimi nikiwa hata kiroho, wacha hata physical, kiroho nasikianga nimeridhika. Kiroho nasikianga niko sawa. Kiroho nasikianga roho yangu inajengeka. Mtu mmoja aliniambia, oh, siku hizi unajua najaribu kuomba nashindwa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia najaribu kuomba vile nilikuwa naombanga hapo na wewe inakuwa ngumu. Sasa itakuwa ngumu sababu labda ule mtu mwingine pale hajafungua anga hiyo ya maombi, na labda huyu mwingine amefungua. Mojawapo ya foundation kubwa ambazo nimeweka kwa ministry is prayer. Hiyo ndio mojawapo ya foundation kubwa ambayo nimeweka kwa ministry. Na ndio unaona kila mara napenda maombi. Kama jana sasa nimeshinda hapa tu. Jana yote nimekuwa hapa, mlipoenda mimi mliniacha hapa. So mojawapo ya foundation ambazo mimi nimebuild ni maombi. Na najua huduma kwenda bila maombi ni ngumu. Maisha ya wokovu kwenda bila maombi, it becomes hard. Ni ngumu. Ni ngumu. Utaingia hapo utashindwa bila maombi. Huduma ili iende itaki mambo nyingi, inataka maombi. Inataka mtu ambaye anaomba na hana story nyingi. Huduma inatakanga hivyo. Saa zingine nakaanga hapa hata naona ni kama sina chochote. Na uone gari yangu ni mzuri, naweza toka nikaenda nikazurura. Kweli mimi nitakosa pesa ya kupanda ndege? Wewe ukiniangalia naweza kosa pesa ya kupanda ndege? Naweza kosa kweli pesa ya kuruka ndege hivi na nirudi? Kwani kupanda ndege ni pesa ngapi? Kupanda ndege ni milioni 10.
Ndege utu mnapanda utu Jambo Jet 8,000, 10,000, 15, 17, tu 7,000. Sasa mimi nitakosa 20,000 ya kupanda utu tu vitu. My friend, nitakosa kweli? Lakini saa zingine nataka ujinyime tu. Nataka ukae hapo ni kama hauna. Ujinyime, ukuwe na nafasi na Mungu, ujinyime. Huduma inataka hivyo, mtu ambaye anaweza jinyima. Ndio naona watu wengi si ati ya kwamba hawezi faulu kwa huduma, lakini hiyo gharama ya kujinyima, hawezi pata hiyo gharama ya kujinyima. Nataka ujinyime sana, ujinyime vitu nyingi. Uko nazo lakini ukae ni kama hauna. Uko nazo lakini ukae ni kama hauna. Some of you nikikupa hii gari yangu mtashinda ukizunguka. Utakuwa ukisikia uko Naivasha, ndio huyo umeonekana Mai Mahiu, mara umepita Laikipia, mara umesikika Kisumu. But mimi nakaanga hata nasahau kama niko nayo. Nikienda kutoka ndio nakumbukanga haya niko na. Hata kuna saa nakaanga hapa sana nikienda kutoka mpaka naambia mke wangu, ai nimekaa bila kuendesha gari. Ninasikia ni kama kitu strange. Sababu nimekaa sana. Sasa mimi siwezi enda kama hujui kujinyima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jua eneo yako ya neema. Know your place of grace. Matatizo ya Naomi ni wakati alitoka Bethlehem, nyumba ya mkate, eneo yake ya neema, akaenda kwa nchi ya Moabu. Hapo ndio shida ilikujia. Naye kuna watu spiritually mumetolewa kwa eneo yenu ya neema spiritually huko Moab. Na unajua Moab ni mahali pa abomination. Nasikia baba amelala na msichana wake. Moab ni abomination. So you must understand your place of grace. Lazima uelewe hivi. Na hizo those things are very important as a Christian. Kuelewa eneo yangu ya neema ni gani. Ndio sababu unaonanga Sunday tunakutana hapa CGC. Si ati tuko na kichwa mbaya. Ni sababu it is our place of grace. Tukikuja tu tuinue mkono, tuimbe msaada naumia sana. Tunasikia tunapona. Tunapona, tunaenda tuna face life challenges with a lot of courage, na hiyo siku tunashinda. Lakini hebu rudi kwa nyumba. Alafu mahali pengine mnakoseanga, unatoka CGC lakini unataka bado neema ya CGC ikubebe ushago. Ukitoka ushago tumemalizana. Inakatikanga hivi, inabidi sasa ile ya kule ndio itaanza kukubeba. That is what happens. Mnaelewa? Na kama utaenda America na uenjoy benefits za Kenya, unless uwe ambassador. Ambassador ndiye anakuanga na hiyo uwezo ya kuenjoy. Sasa unaona ambassador wa America hapa Kenya anaishi maisha ya Kiamerika, aishi ya Kenya. Umeelewa? Anaishi maisha ya Kiamerika. Kwa hivyo jua eneo yako ya neema. Na hiyo ndio unaonanga mimi ile miaka nimekaa kwa wokovu sikupotoshwa kwa mambo ya spiritual fatherhood. I knew my place of grace and I knew my man of grace. Nilijua ule mtu amebeba neema ambayo mimi nataka. Lazima ujue nani amebeba ile neema unataka. Mimi naona saa zingine unaona mtu anafanya deliverance na baba yake akiwa afanya deliverance, mimi najuanga hii itaisha vibaya. Sababu huyo baba haelewi deliverance. Huyo bishop atakuja siku moja Sunday aseme na hii maneno nasikia mnaangusha watu huku anapiga nduru muache. Sababu haelewi. Haelewi. Mpaka utembee na mtu ambaye anaelewa. Ni sawa sawa na kwenda wewe ni pastor wa kiroho na umeoa Catholic. Kuna mahali mtakuwa na challenge, bibi akwambie twende father atupige na ile kitu hivi. Huwa ni mzuri na utaona ukitoka kiroho ukapigwa hiyo kitu. Hello? Ama wewe ni pastor wa kiroho na unaoa dada Muislamu na hajaokoka, lakini unatuambia vile nitakaa na yeye, mimi naamini Mungu atamchange. My friend, saa 10 utakuwa unasikia Allah akubali. Na wewe unaomba Mungu akubali, na huyu anasema akubali. Utaona jua mrefu sana. So know the place of your grace. Elewa eneo yako ya neema. Elewa hizo ni vitu ambao ni very, very, ni very spiritual, ama ni revelation kubwa kuelewa. Isaac akaambiwa na Mungu, usitoke Gerar, kaa hapo, nitakubarikia hapo. Isaac hakutoka.
Na kweli neno la Mungu likatimia, sababu hiyo ndio ilikuwa eneo yake ya neema. Mungu akaambia Elia, toka hapa, enda pale kuna kakijito, kunywa maji hapo, kunguru atakuletea mkate. Elia angeenda eneo ingine, kunguru angekuja. Eneo ya neema kunguru kushuka ni hapo kwa kakijito Kerithi. Anakunywa maji hapo, kunguru anashuka hapo. Alipoenda kwa mwanamke mjane, kunguru hakupatikana. Unaona vile maneno inaenda? You must understand your place of grace. Alafu ya mwisho, ya tumalize sababu ya ibada ya leo, activate the grace of God in your life so that you can flourish in the well of grace. You must know how to activate that grace. Activate the grace of God. What is Kiswahili mzuri ya kuactivate, Pastor Mulei? Chochea. I think chochea iko sawa, eh? Hello? Chochea nini? Chochea neema ya Mungu ndani yako. Chochea hiyo neema. Philemon 6 ama Philemon chapter 1 verse 6. Mnajua kuna Bible inaitwa Philemon? Ama umezoea tu Habakkuk na maombolezo ya Yeremia? Mtu alilia akaandikiwa kitabu juu ya kulia. Ndio inaitwa maombolezo. Philemon. Philemon ni jamaa mmoja aliombewa wokovu na Paulo. Philemon chapter 1 verse number 6 ama 6 because it has just one chapter. Philemon. My brother, iko kwa Bible, itafute utupatie.
Ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Unaona? This is how we activate grace. I pray that your partnership with us in the faith may be effective in deepening your understanding of every good thing we share for the sake of Christ. Wacha niwasomee yangu NIV inasema hivi, verse 6 inasema, I pray that you may be active in sharing your faith so that you will have a full understanding of every good thing we have in Christ. Lazima ujue kila kitu kinakuwa activated katika ulimwengu wa kiroho. Ndio Paul anasema, I pray that your partnership. Walikuwa na partner na neema na neema ambayo ilikuwa kwa Paul. Na hivyo ndio hiyo neema ilikuwa inafanya kazi katika maisha yao. Lazima ujue how to activate the grace of God. Vile ambavyo unaweza activate neema ya Mungu ikaanza kufanya kazi kwako. Unaweza kuja kwa nyumba hii ukakaa tu. Ukakaa miaka hiyo tunasema 38. Ukakaa miaka 5 hakuna kitu because au activate neema ya Mungu ifanye kazi kwako. Niliwafundisha Sunday kuhusu kujitayarisha. Mpaka ujue kuactivate neema. Nitachocheaje neema ya Mungu ifanye kazi kwangu? Iko, lakini nitaichocheaje? Ni kama anointing. Anointing mpaka uichochee. Hata ununue simu ya milioni 1 na hautaicharge, afadhali katulutulu. Afadhali katulutulu ako na moto kuliko Samsung Z Fold 7 moto. It cannot help you. Mnaelewa? Sasa naye neema huwa inachochewa. Mtu huchochea neema ya Mungu kwa maisha yake. Na unatafuta ndachocheaje neema? Na ndio maandiko inasema katika 2 Corinthians chapter 8, vile hawa Macedonia walichochea. Hiyo neema ilikuwa tu, it was there. Ilikuwa, lakini ilibidi waende waichochee kwa Paulo. Na walipoichochea ikaanza kufanya kazi ndani yao. Na Paul anasema tunamtuma Tito, vile alianza akamilishe.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 5. Tena walitenda hivi, si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia sisi.
Unaona vile hao watu walichochea neema kwa kujipeana. Lazima tujue kuchochea neema ya Mungu ianze kufanya kazi kwetu.
Mstari wa 6. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu.
Hata tukamuonya Tito. So we urge Titus, just as he had earlier made a beginning, to bring also to completion this act of grace on your part.
Chochea neema ifanye kazi kwako. Neema iko, lakini mpaka uichochee, mpaka ujue nitafanya nini niichochee. Inasemekana Mama Teresia Wairimu alitoka hapa miaka ya zamani wakati huduma ilikuwa inamsumbua, akaenda mpaka Amerika kutafuta mtumishi wa Mungu anaitwa the late Reinhard Bonnke. Na Reinhard Bonnke akawa anaitana altar call ya watu waokoke. Mama Teresia Wairimu akaenda kuokoka. Bonnke akamwangalia akamwambia, lakini wewe si umeokoka? Akamwambia nataka kujawa na Roho. Hapo alitembelewa na nguvu za Mungu akarushwa hivi. Hata akapoteza viatu hapo. Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa huduma yake. Akakuja akaanza fellowship kwa nyumba zikajaa. Akaenda akatafutiwa hall ikajaa. KICC ikajaa. Akaenda Uhuru Park mahali Reinhard Bonnke alikuwa anafanyia mkutano ikajaa. Bonnke anasema akiwa kwa ndege kama anapita aliangalia akaona Uhuru Park imepakiwa hivi. Vile alikuwa parking meetings. So you must do something to activate the grace. Ukikaa tu neema itajilete. Lazima uangalie uta partnership na neema ya nani? Uta partnership na nini neema ije kwako? Maana njia moja ya kushiriki neema direct, it is through partnership. Wale mnaandika, it is through partnership. Njia moja ya kushiriki neema, it is through partnership. Matthew chapter 10 verse 40 to 44. Partnership inafanyanga mtu ashiriki neema. Partnership.
10 mstari wa 40.
Sasa ni vizuri kila mara unajiuliza, mimi huwa na partner na nani kwa maisha yangu? Usikae tu maisha ndiye hakuna mtu una partner na yeye. Partner na mtu, partner na mtu ya Mungu. Tafuta kitu ambacho utapatna, kupatna ni kushirikiana. Tafuta mtu ambaye utashirikiana naye, iwe kuna neema inakuja kwako. Uache kukaa tu kama an island peke yako tu. Na neema yako peke yake haiwezi. That's why we need other men. Ndio sababu tunahitaji watu wengine. Kama utatumia hiyo uko nako utakula iishe. Inasema hivi, Mathayo inasema hivi.
Awapokee ninyi anipokea mimi,
Awapokeaye nyinyi ananipokea mimi.
naye anipokeaye mimi
Naye anayepokea mimi
ampokea yeye aliyenituma.
anapokea yeye aliyenituma.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
Anayepokea nabii kwa kuwa ni nabii
atapata thawabu ya nabii,
atapata thawabu ya nabii.
naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki
Naye anayepokea mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki
atapata thawabu ya mwenye haki.
atapata thawabu ya mwenye haki.
Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake.
Na mtu awaye yoyote. Unaona? That is partnership. Atakayepatia hawa angaa kikombe cha maji baridi ama kikombe cha maji hatakosa thawabu yake. That is partnership. Ukisoma Luke chapter 8 verse 2 to 3, hiyo inakuonyesha partnership. That is partnership. Kwa hivyo neema lazima ujue kuactivate kupitia partnership. Vile Macedonia waliactivate hiyo neema wakatoka katika umaskini. Kuna watu hapa mko na funguo ya kutoka katika umaskini, ni nyinyi mjaiactivate. Sasa kama kuactivate ni nini? Hebu fikiria hivi. Kama utapatiwa gari na upatiwe funguo, alafu tukupata umesimama hapo unatuambia sijaweza kufika, kwa nini? Sijui nitaenda aje na gari ndio hiyo. Gari haiwezi jipeleka mpaka uingie ndani yake uigurumishe. Nayo neema mpaka uigurumishe. You have to activate it. Wengine hapa mko na suluhisho ya kutoka kwa hiyo maskini. Mko na suluhisho ya kuhama hiyo nyumba uende yako. Uko na suluhisho ya kuleta total turn around kwa maisha yako. But shida ni you are not activating anything. What are you activating in your spirit? You have to activate something. You have to know how to activate the grace of God. Even faith is activated in the heart of a man. Hata imani inachochewa imani. Kwa nini ninahubiri? Kuchochea imani ndani yenu. Otherwise tungesema hakuna haja ya mkutano. Bora umeokoka, we hata kaa miaka 20 kwa nyumba, amini utakuja kwenda mbinguni. Every day tunachochea imani yako tukikutayarisha kwenda mbinguni. Wakati tunafanya service za healing na deliverance, mpaka kwanza nikuje nifundishe, ndio nichochee imani ya watu.
Ninafundisha, nafunua maandiko kuonyesha huyu mtu unaweza pona, unaweza kombolewa. Namwekea miracle hapo za watu wamepona mambo mabaya, kumuonyesha huyu alikuwa kama wewe na amepona. Unachochea imani yake mpaka mwisho anaamini. Huyo mtu ukimwombea, mwisho anakuja na ushuhuda. Anasema nilikuwa mgonjwa hivi, nikaombewa nikapona. Nilikuwa na shida hii, Yesu amenibadilisha. Sababu umekwisha kuchochea imani yake. Kule nje ameambiwa hawezi pona. Mitandao inamwambia huwezi pona, pasa ni waongo. Magazeti, hospitali, kila mahali kunaongea negative. Ni the only the voice of the church ama the voice of God ambayo inaongea positive. Unamwambia you can be healed. Hiyo kansa wanasema inaua, Yesu anaweza kuponya. Na huyo mtu anaamini na anapona. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe lazima ujue kuactivate imani yako. Lazima ujue kuactivate grace. Lazima ujue kuactivate grace ili ifanye kazi kwako. Lazima ujue kuiunlock, yaani kuifungulia neema ili ifanye kazi kwako. Haiwezi jifungulia mpaka ujue kuifungulia. Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu, nipe hekima nijue kufungulia neema itakayonisaidia. Sema tena, Bwana Yesu, nipe hekima nijue kufungulia neema itakayonisaidia katika maisha, kwa jina la Yesu. Pe Bwana sadaka mzuri ya makofi. Activate the grace of God. Know how to do it. Hakuna mtu leo hawezi badilisha maisha yake. Nilikuwa, hebu niwapatie hii kapicha. Sikuwa nataka kuwapatia lakini wacha niwapatie tu. Na msicheke sana. Mna promise? You promise? Na already mshaanza kucheka. Sasa guarantee ni gani? Kama already mmeanza kucheka na haijawekwa, na ikiwekwa, Greg, umepata? Hebu weka hiyo kapicha. This is, hebu angalia tu hiyo kapicha. Uone hakuna kile Mungu hawezi inua. Mtumishi Greg bado? Okay. Ili uone funguo ya kufaulu kwako uko nayo. Usikae tu useme ati iwezekani, inawezekana. Usikae useme mlango iwezi funguka, inafunguka. Angalia hiyo kapicha. Hebu weka full. Nani anakuambia uzoom? Mimi nimekwambia uweke zoom out basi. Hapa nilikuwa juu sana. Na haka kagari kangu haka kwanza. Haka kagari kalikuwa kama shida. Ninakuambia usiwahi pata gari kama hii. Hii gari mngelala vizuri, mkiamka asubuhi mmekosana. Ilikuwa na behavior kama ya wanawake. Mnalala mmeachana mpaka mmeambiana good night. Mkiamka asubuhi betri haifanyi. Angalia huyo mtu sasa na uniangalie. Sasa hata compare ya hiyo kagari na ukompare, kuna ile ingine niliona wakina Jose wanaekanga, walinipiga pale nje nikiwa na hizo gari zingine. Compare the two now. Sijui kama hiyo mko nayo. Sasa uone hii. Na unajua uzuri hata ukinichekelea ni zamani. Na hata afadhali mimi nilikuwa hapa. Some of you tukileta yako ya 10 years umenyoa mohawk. So unaona vile inaenda. Hiyo ndio nakwambia, you can activate the grace of God to change your life. You can do that. Sasa angalia hawa wawili. No, si mlikuwa mnacheka. Angalia huyu, rudisha hiyo ingine. Rudisha hiyo ingine. Hii watu wataona watatupiga, wataanza sema, oh, these pastors now they are bragging. Wewe weka hii tu waone atu brag. Si unaona sasa? Unajua naye watu hawapendi maendeleo. Hii hawatakupiga, lakini ya maendeleo watakunyorosha waseme unajionyesha. Sasa you can see the deep. Na wewe Jose wewe. Na mimi najua wewe ni Jose. Wewe Jose. Heshimu mafuta.
Kwa nini unapenda kuweka hiyo picha? Hebu weka. Weka ndio roho yako iridhike. No, but if you see, ukiangalia hao watu wawili si unaona tofauti? Niliwaambia wengine wenyu hamko black. Ni shida. Shida inafanyanga mtu, si unaona pale nakaa mweusi. Shida inafanyanga ngozi ingine ijibandike hapa. Sura yetu ni nyeusi sababu ya tanuru. Sawa, watoa hiyo wewe. So you can see. Huko ni kwa gorofa huko, maisha ilikuwa ngumu sana. Wewe toa hiyo, mtapigwa nayo. Sasa nataka wewe uamini Mungu na uanze kuactivate neema, uanze kusaidika. Simama kwa miguu yako. Wale hujaleta sadaka ya madhabahu lete, tulikuwa tumekwisha kutoa. Simama. Mimi nataka asubuhi ya leo nasikia tu kuna anga ambayo si ya kawaida. Wangapi mnasikia hivyo? Kuna anga ambayo si ya kawaida. Nataka tuitishe neema ya Mungu kwa maisha yetu. Wale huko umeleta sadaka ya madhabahu lete. Wale wengine tulikuwa tumetoa asubuhi, lete tu, weka hapo. Labda uliingia ukapata tumeshatoa na wewe hujatoa, lete madhabahuni. Weka hapo. God bless you. Bless you. Hii kabasa yako umeshika hivi wasike. TV. Enda ushinde kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako. I want you to activate the grace even through prayer. Activate the grace of God. Fungua kinywa chako tu. Activate the grace. Activate it in your life. Activate that grace. Activate it in the name of Jesus. Activate that grace in the name of Jesus. Activate that grace this morning in the name of Jesus.
Mwambie Bwana akupe neema. Inua mikono yako juu.
Jesus. Activate that grace this morning in the name of Jesus.
Mwambie Bwana akupe neema. Inua mikono yako.